Anamfuata mchungaji, mchungaji, mimi na kalama ndani ya kutumika. Lakini wote tuna kalama za kutafuta kazi, maendeleo yetu kuyafanya. Amen. Wangapi wako tayari vijana kufanya kazi ya Mungu? Nyosha mikono juu. Nataka leo nifanye kazi na vijana. Wangapi wako tayari kusema mchungaji, mimi niko tayari nipate tawi la PEFA lienee? Kwa nini unyosha mkono unasema unampenda Yesu? Haleluya. Nikiangalia kwenye nyuso zenu mna huduma Bwana alizowapa. Na kuna wengine Mungu anafanya mazuri kwenu, lakini anaharibu mambo mengi. Hujui kwa nini anaharibika mambo yako, hujatambua. Kumbe kuna huduma Mungu ameiweka ndani yako uifanye, na wewe umetaka ya kwako. Haleluya. Haleluya. Wachungaji sio kina baba, hata wakina mama pia mnafanya kazi ya Mungu. Amina. Leo hii hatuko tayari kufanya kazi ya Mungu, ila tuko tayari kufanya kazi zetu. Mchungaji, baba, naomba niishie hapa. Wataninyima hata maji ya kunywa, maana watasema huyu mtumishi kwanza tumtake, wengine hata salamu hawatanipa. Ila nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hebu msikilize Mungu anasema nini ndani yako, ili ndoa yako iwe salama, Yesu awe salama ndani yako, ili kazi yako iwe vizuri na biashara yako na mambo yako yote, Yesu awe wa kwanza na hazina yako iwe umekabidhi kwake, utafanikiwa. Amina. Lakini kwa njia ya hivi huwezi kufanikiwa mpaka siku utakapokumbuka ukasema kwamba ni aheri bora nisingemjua Yesu. Mimi maisha yangu yalifungwa, sikuwa hivi. Amen. Nilikuwa na kazi zangu tu, lakini sitaki kusema kazi zangu nilizokuwa nazo. Mnaweza mkaanza kupiga saluti, sitaki kusema. Amen. Lakini Bwana alisema nataka unitumikie. Niliacha vyote nikageuka kwa Bwana, japo napambana na mengi, lakini nikasema sitamwacha Yesu. Naombeni mtumikie Bwana, tumikieni Bwana Yesu. Amewaita. Ukitaka akupe mume bora, jiachie kwa Bwana. Akupe mke bora, jiachie kwa Bwana. Ndoa yako idumu, jiachie kwa Bwana. Akupe maisha mazuri, jiachie kwa Yesu tu, ndio msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapo kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida ya Yesu, bora Yesu akakutoa tu ukatoka kwa nje kule. Amen. Kuna wengine wapo wamekuja kwa ajili ya kuvuruga. Akipata tu anayemtaka kwa heri. Ah, uongo kweli? Ah, uongo kweli? Mabinti kuweni macho. Sio muone kijana kaja leo tu, mchungaji nimempenda Alexi. Umempenda Alexi? Umemkagua rohoni yuko sawa? Mchungaji yuko sawa kabisa. Anaomba, yaani mchungaji ananiombea na mimi. Na Mungu alinifungulia kabisa. Mchungaji, niombe baba, watu wa hivyo wao unawapa homework ya miezi 3. Kwamba naomba muhudhurie ibada Jumatano, Ijumaa mpaka miezi 3, utawakamata. Utamnasa mkweli ni nani na aliyekuwa mtafutaji ni nani. Kuna wengine wana hazina za duniani sio za mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niseme ni wakati wa kufunga vilago vyangu na kutoka madhabahuni. Niseme Mungu awabariki sana. Simameni katika kutumika mbele za Mungu. Waitwao waliouona mlango ni wachache. Amen. Ila njia pana wanakwenda ni wengi. Walioko kilaboni ni wengi zaidi yenu, lakini ninyi mmeona njia ya uzima. Naomba msimame mtumikie Mungu katika roho na kweli, na ninyi mtakuwa wa kweli na mtapata kweli, na Mungu awabariki. Karibu baba, uje nikaribishe.
Hivi vitabu pale, peleka pale madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa neno zuri. Amen. Tuniombe kama kuna mtu yoyote ambaye ameweza kama amelisikia neno la limegusa moyo wake, basi aje ili tuombe na yeye. Tuombe. Anahitaji kujipatanisha na Bwana. Kuna mambo ambayo amekuwa anayaona hayaendi vizuri. Yaani amekuwa saa nyingine ni mtumishi lakini hajisikii kusimama kwenye utumishi. Unajua hili jambo limekuja kutukumbusha. Sikilizeni niwaambie. Mnajua kwa nini Mungu aliweka kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Mnafahamu? Kumbukumbu la Torati ni kwamba watu tuwe tunakumbuka hata tulikotoka. Haleluya. Ngojeni niwaambie, mnamuona Mama Ndarahibe? Tumechoma kwake. Wangapi ambao tulikwenda naye? Tumechoma kwake mambo mengi sana. Sasa lazima akumbuke, si ndivyo? Lazima akumbuke kwamba mimi Mungu alinitoa mbali. Si sawa? Mungu amenitoa mbali na hawezi akacheza. Sasa kuna watu wametoka mbali. Hebu kama umetoka mbali na unasikia wito wa kutumika, umesikia shuhuda kutoka kwa wamama, umesikia shuhuda kutoka kwa vijana, hebu kama unaona kuna sehemu umeguswa, niombe uje mbele za Bwana ili tuombe na wewe tafadhali. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame kanisa. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hebu basi kama upo, kimbia mara moja uje. Saa nyingine unasikia mambo hayaendi, mambo hayaendi, kile unachokigusa hakiendi. Hebu njoo mbele za Bwana tuombe na wewe. Haleluya. Ni wewe. Biblia imesema ni bora kuweka hazina yako unyenyekevu. Haleluya. Niombe mchungaji mgeni, njoo mchungaji mgeni, ili uombe kwa ajili ya wote waliopiga magoti. Kimbia, kimbia mchungaji mgeni, njoo. Sikia, njoo.
Haleluya. Oh, haleluya. Oh. Lakini kuna watu ambao wamebaki, kuna watu ambao wanaona vitu vyao ndani ya mioyo, kuna vitu. Usibaki, njoo Bwana akusaidie, Bwana akutetee. Usijifiche, njoo Bwana akutetee, wakati wako leo. Yes. Unaiona huduma yako ndani, lakini unaizuia mwenyewe kwamba wakati wangu bado. Oh, wakati wa Mungu umefika juu yako. Basi nyosheni mikono yenu juu.
Haleluya.
Basi Baba, tuende kuomba chini ya watoto hawa. Baba,
Haleluya.
afanye kitu kwao.
Haleluya.
Baba yetu mtakatifu, Mungu uliye hai,
Bwana wa uzima,
wewe ni Mungu tu na jina lako litabaki
Haleluya Mfalme.
usiku mbingu na nchi,
kuwa Mungu.
Haleluya Bwana wetu wetu.
Hayuko mwingine Bwana mwenye uweza
ni wewe tu msaada wetu.
Haleluya Mfalme wa ajabu.
na mwenye nguvu, anayependa, anayeokoa,
Katika jina la Yesu Kristo
Omba
anayeponya,
umetukumbusha ya kwamba
tengeneza
anayesaidia Yesu.
yetu
katika
Njoo tukumbukwe hapa,
umetukumbusha Bwana
Taa zetu.
Mungu uliye Yesu uweza, kwa jina la
Ee Bwana, washa taa zetu katika siku ya leo. Ee Bwana, tunasogea